Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni Disemba 5 siku ya Jumanne mwaka 2023, ni mwezi wa 12, ni kuelekea katika mechi nyingine tena za kimataifa kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wana alama 2 mpaka hivi sasa katika upande wao wa kundi B ambalo wao wameweza kucheza takriban ama wametupa karata zao Champions League, huku mechi ya kwanza akicheza na ASEC Mimosas katika uwanja wake wa nyumbani ni Benjamin William Mkapa, lakini mechi hii ikamalizika kwa sare ya goli 1-1.
Ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions
Lakini mechi nyingine wakafunga safari hadi kule Botswana walipoenda kucheza na Jwaneng Galaxy licha kupoteza nafasi nyingi, lakini pia mechi hiyo ikamalizika kwa sare ya kutokufungana kwa maana 0-0. Kwenye kundi lao, kundi B la klabu bingwa barani Afrika, wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 2, huku wa kwanza akiwa ni ASEC Mimosas aliyotoka naye sare katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini wa pili ni Jwaneng Galaxy, yeye akiwa nafasi ya pili akiwa na alama 4 ambaye ameweza kutoka naye sare ya kutokufungana kwa maana 0-0. Lakini Simba yuko nafasi ya tatu akicheza takriban mechi mbili za mwanzo zote akianza kwa sare. Wanne ni Wydad Athletic Club ambaye yeye ameweza kuanza vibaya katika mechi zake za kwanza za awali, kwa mara ya kwanza akifungwa nyumbani na ugenini. Lakini kubwa zaidi siku ya leo ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambapo wameweza kufanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kwenda kucheza na Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye picha, kwenye video unavyoona ni mazoezi ya mwisho kwa mwisho leo asubuhi kabla ya kuweza kufunga safari ya kwenda kule nchini Morocco. Kwa taarifa za ndani nasema kwamba Simba inatarajiwa kuondoka leo usiku kuelekea nchini Morocco kuvana na Wydad Casablanca. Lakini kinachozungumzika zaidi ni katika upande wa dirisha dogo la usajili, wengi tetesi zikihusishwa kwa watu wachezaji mbalimbali. Mojawapo ni moja kati ya mchezaji kutoka kule ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar, ni anaitwa Ladack Chasambi ambaye huyo anahusishwa kuweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili akija kutumikia nafasi ya Simba kama winga.
Huyu si mwingine ni mchezaji kutoka ndani ya klabu
Lakini habari za uhakika ambazo zimeweza kutoka ndani ya Mtibwa Sugar zimefichua kuwa Simba imekubali kununua mkataba ama kumnunua kwa mkataba wa miaka 2 alikuwa nao Ladack Chasambi kushinda tuzo mchezaji bora wa under 20 wa mwaka 2023. Dirisha likifunguliwa tu aanze kukinukisha huko Msimbazi. Ani mazoezi ya mwisho ya kura Msimbazi Simba ambayo anatarajiwa kuondoka leo usiku, kwenda kule nchini Morocco kwenda kucheza mechi yao dhidi ya Wydad Athletic Club ya kule nchini Morocco ama Wydad Casablanca. Je, mechi hii itamalizikaje? Je, sare nyingine itaweza kuzalishwa huko Wydad nchini Morocco ama ni Simba kuondoka na alama 3 ama ni Wydad Casablanca? Tunasema yote kwa yote ni mechi hiyo itakapochezeka, ambapo Simba wanaondoka usiku wa leo kwenda kule nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kucheza na Wydad Athletic Club. Je, ni Wydad ama ni Simba? Nasema ni mpaka pale mechi itakapochezeka.
Naitwa mwanamichezo wako Aliwata Msuva.
Defender reporter wa Mashishu TV official Mutra Msanaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. Haya yalikuwa ni mazoezi ya mwisho ya Simba Sports Club kabla kuondoka usiku wa leo kwenda kule nchini Morocco kutupa karata yake, ikiwa ni mechi ya tatu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca. Kwenye kundi lao Wydad ameshika mkia akiwa hana alama hata moja, kwa maana akiwa na 0, huku Simba akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 2, huku Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas wakiwa wameshika usukani, huku ASEC Mimosas akiwa wa kwanza, huku Jwaneng Galaxy yeye akiwa nafasi ya pili. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Ni mazoezi ya mwisho ya Simba kabla ya kuondoka usiku wa leo, wakiweza kuyafanya katika uwanja wao kule Mo Simba Arena kule Bunju kwa ajili ya kuweza kujiweka vyema kabla ya safari ya usiku wa leo kwenda kule nchini Morocco.